Ukweli ni kwamba DJ7 ameacha kufanya kazi na Harmonize kisa Harmonize amemchukua mwanamke wake ambaye ni Poshy Queen. DJ7 na Harmonize ni marafiki wa muda mrefu sana na wamefanya kazi pamoja kwa muda mrefu kupita kiasi. Lakini pia ni jambo la aibu sana kusikia marafiki waliofanya kazi pamoja kwa muda mrefu wamekuwa kama ndugu, leo wanagombana kisa mmoja kumchukua mwanamke wa mwingine kisa tamaa tu. Lakini pia inawezekana Harmonize akawa anajiharibia uaminifu kwa watu wake wa karibu, hata wafanyakazi wake, kisa tamaa tu za wanawake. Ukiachana na hilo, kwa maoni yake DJ7 au kwa maoni yangu, asingeacha kazi na huenda aliweka matarajio makubwa kwa mtu ambaye hakuwa na malengo naye. Lakini pia Poshy Queen hakuwahi kuweka wazi kwamba anatembea au anatoka kimahusiano na DJ7, lakini pia hakuwahi hata kupost popote kuwa yuko naye kwenye mahusiano. Just drop your comment kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwa DJ7 pamoja na Harmonize. Je, wewe unaweza kutembea na mke au mchumba wa rafiki yako? Drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa.